Chris Obure ananiambia, "Wewe kaa kando, mimi nimekuwa kwa bunge miaka mingi kuliko wewe na sikujua." So mna kiongozi hapa ambaye ana historia mrefu kwa bunge na sasa iko kwa Senate. Mimi nimemwambia hivi, nilisikia hivi karibuni ya kwamba anataka kuleta Wakisii viongozi, haswa elected leaders, muje mzungumze kama Wakisii to chart the way forward. Na hiyo mambo si mabaya. Wacha nimwambie, Wakisii ni kama Waluhya, wana vichwa vigumu sana. Ukiwaambia hawasikii, wewe utawaachia Wakisii nini? That should be your biggest question. What legacy are you going to leave to Kisiis? Unajua uongozi inakuja na inaenda. Hata Mheshimiwa Nyachae ambaye nimefanya kazi na yeye, huenda sasa mambo yake ikawa inaenda. Ulete Wakisii kwa serikali, tujipange, tujipange, tujipange for 2017, tujipange for 2022, tujipange for 2032. Kuna watu wengine watakuoppose wewe kabisa, vile wanatuoppose sisi tukileta vyama pamoja tuunde chama kimoja. So you continue with that, kwa sababu wewe hivi karibuni wataanza kukuita wewe mzee kama mimi. Unajua watu wananiita mzee tayari.